Kikosi cha timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars kimeondoka leo mchana kuelekea nchini Uganda, ambako Jumamosi ya Septemba 8 mwaka huu uwanja wa Mandela mjini Kampala kitaikabili Uganda The Cranes katika mchezo wa kundi L wa kuwania kufuzu AFCON 2019. Timzo Kalugira amefika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kufanya mahojiano na wachezaji wa Taifa Stars na kocha msaidizi Hemed Suleiman maarufu kwa jina la Morocco.
Ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakiwa wamewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere tayari kwa safari ya kuelekea Kampala nchini Uganda kwa ajili ya kuwania AFCON mwaka 2019. Ikumbukwe katika kikosi cha timu ya Uganda The Cranes ambao tunakwenda kupambana nao ni timu ambayo imekuwa ikionyesha uwezo mkubwa kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, lakini kwa timu hii tunaweza kuwa na matumaini makubwa kwa Watanzania, kwani tunakwenda na kocha mpya, lakini tukiwa na wachezaji wapya kwenye kikosi na wachezaji 9 kwa mara ya kwanza wanaocheza soka la kulipwa. Kwa wachezaji wapya tukapate kuwasikiliza watakuwa nini jipya endapo wakipata nafasi, lakini pamoja na nahodha na kocha mwenyewe.
Naomba Tanzania ategemee tunaenda kupambana na tutarudi na matokeo katika siku ya kesho kutwa.
Tutegemee mchezo mzuri kama Watanzania tu tunachomba watu support, kwa sababu mimi naamini timu ya Tanzania ni uzalendo kwanza. Sawa, kwa hiyo tunachoomba tuweze kufanya vizuri bila kusapotiwa. Tunaomba watu support basi tuweze kufanikisha yale ambayo tumeyapanga.
Sisi kama timu tutaenda kupambana kupata matokeo mazuri. Naamini tuna timu nzuri inaweza kwenda kupambana na kupata matokeo. Kwa hiyo tunajiamini tutaenda kupambana kupata matokeo mazuri.
Uganda ni timu nzuri, timu ambayo inacheza vizuri kama tunavyoiona na tushacheza nayo sana. Ila sisi tumekuwa tumejipanga sasa hivi kama unavyoona timu inacheza, inazidi kuwa wachezaji wazuri na experience imezidi kuwa kubwa. Kwa hiyo tunawaahidi wa Tanzania na tunaomba watuombee, tutarudi na ushindi kuitetea nchi yetu na tuwe katika nafasi nzuri.
Nisingependa kuzungumzia sana kwa sasa hivi nini tutegemee kutoka kwa mwalimu au nini tutegemee kutoka kwa timu, kwa wachezaji ambao wamekuja kutoka professional. Lakini nafikiri ni njia nzuri ya tunapoelekea kule tunapopataka. Nafikiri ni hatua nzuri. Kwa hiyo nafikiri sio muda sahihi wa kuanza kuelezea mambo na kuanza kuwapa pressure baadhi ya wachezaji ambao nafikiri hawana muda mrefu tangu wameenda kucheza professional, na pia hakuna haja ya kumpa pressure mwalimu kwa sababu bado ni mgeni na kuna vitu vingi inabidi ajifunze kwanza vya Watanzania.
Mimi nafikiri tumejipanga vizuri, tumepata muda mzuri wa kufanya training more than 10 days. Kwa hivyo nafikiri tumejipanga vizuri na tunajua tunaenda kucheza mechi ngumu na wana historia nzuri Uganda. Kwa hivyo tunataka kufanya change mara hii. Kwa hivyo nafikiri tuko vizuri na tuna squad nzuri kwa ajili ya kufanya mabadiliko katika mpira.
Tayari sasa tumeyasikia ambayo wameweza kueleza. Kilichobaki ni mimi na wewe kama Watanzania kuweza kuomba dua zetu na hatimaye kuweza kuibuka na ushindi katika uwanja wa Mandela Namboole jijini Kampala nchini Uganda. Kutoka uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.